Msimuue yoyote. Na kuua ni aina mbili. Alqatlu katlani, qatlun madiyun wa qatlun ma'nawi. Kuua ni aina mbili, ndugu Waislamu, na haya ni maneno safi ya Imamu Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, anasema kuua ni aina mbili. Kuna kuua kwa wasiwasi, hamlu silah au wad'u summi fi ta'ami ahadin au ghairi dhalik. Kuna kuua wasiwasi, ukachukua silaha inayoua ukampiga nayo mtu akafa. Fi nasi man yastakhdimu albunduqiya au al'aswa au ghairi dhalik. Kuna watu wanachukua mabunduki wakaua watu dunia hii, lakini kuna wengine wanawatilia sumu wengine wakawaua hapa hapa duniani. Kuna watu wanaua kwa aina ambayo ukitizama unajua huyu kamuua huyu, katlun madi. Kuna kuua kwa dhahiri, wa katlun maanawi, na kuna kuua kimya kimya, yaani wewe huonekani kama umeua, lakini kumbe kimsingi wewe ndio muuaji zaidi kuliko aliochukua silaha. Wako watu wameua watu kwa makundi na wao hawajui, nao hawajui. Sasa Mwenyezi Mungu aniongoze mimi, awaongozeni na nyie. Inawezekana hapa una orodha ya watu wengi uliowaua. Qala Allah tabaraka wa taala, la taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wal aqibatu littaqwa. Mola wetu anasema hivi, msiwaue watoto wenu, la taqtulu auladakum, msiue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ufakiri. La taqtulu auladakum khashyata imlaqin, msiue wanenu kwa sababu, kwa ajili ya kuogopa ufakiri. Ufakiri usikufanye ukachukia wanao ukawaua. Nitawalea vipi hawa? Hawa nikikaa nao nimewazaa 10, nitawasomeshaje hawa? Yaani hii ndiyo hofu ya ufakiri. Alafu sasa ukaanza kazi ya kuwaua. La taktulu auladakum, msiue watoto wenu kwa ufakiri. Allah anasema nahnu narzukukum, sisi ndo tunakupeni hii riziki. Wewe unaowaua wale watoto kwa hofu ya ufakiri na wale watoto wenyewe, mtoaji wa riziki kwenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mungu ndo anagawa riziki kwa viumbe wake. Na riziki lau kama ingewekwa mikononi mwa mwanadamu yoyote yule, yeye ndo asimamie kazi ya kugawa riziki zenu, kuna baadhi yenu mngesha kufa hapa siku nyingi tu, kwa sababu utaendelea kupewa riziki na huyu mtu madhali unamfurahisha, usije ukamkorofisha. Ana riziki anagawa kwa amri ya Mungu. Siku ukimuudhi, sisi siku ukimuudhi tutasema inna lillahi wa inna ilaihi, kwa sababu hakupi kitu. Wa hadhihi umuru waqia, haya imetokea ya watu walioomba wapewe wao kazi ya kugawa riziki na Mungu akawapa mitihani na wakafeli, na hao ni mitume. Nabiullahi Suleiman kaomba hiyo kazi na akafeli, akafeli kabisa, kwa sababu yalitokea mambo mbele yake, na mimi sio haja yangu mambo hayo walioyafanya. Akasema, hii niliyoiomba kazi ya kugawa riziki, siku nikipewa, wa kwanza watakaokufa njaa ni hawa watu wawili, hawa siwapi hata punje moja. Kumbe hawa watu wawili sio watu, ndio malaika wenyewe walimletea funguo. Akaambia sisi sio watu bana, tulitumwa tulete funguo tukupe ugawe riziki. Maneno ndo haya, tunarudi umefeli, hufai. Mwenyezi Mungu Mola wetu anawapa riziki wanaomtii.